Mchezo uliokutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Yanga uliochezwa kwenye dimba la Jamhuri huko mkoani Dodoma uliweza kumalizika kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa baada ya ushindi huo, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameweza kufunguka mambo mengi. Kwanza ameweza kuzungumzia ushindi wa Yanga, lakini pia ameuzungumzia ubora wa golikipa Djigui Diarra ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, huku pia akizungumzia goli ambalo lilifungwa na Dickson Ambundo. Yote hapa tutakwenda kuiangazia. Haji Manara kabla ya mchezo kuanza aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, beki wa kulia Juma Shaban, beki wa kushoto Kibwana Shomari, mabeki wa katikati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, huku viungo katikati Zawadi Mauya, Abubakar Salum Sure Boy and pamoja na Faisal Salum Toto, huku winga wa kulia akiwa Jesus Duka Pelmoloko, Dickson Ambundo kushoto, huku striker wa mwisho Fiston Kalala Mayele, huku wachezaji wa akiba akiwa golikipa Abutwalib Mshery, Yani Kibangala, Yasin Mustafa, Khalid Aucho, Saido Ntibazonkiza, Farid Malik Musa, Dennis Nkane, Crispin Ngushi pamoja na Heritier Makambo. Haji Manara akaandika maneno haya: always kucheza katika viwanja kama tutakachocheza leo, mechi zake huwa sio nyepesi, ukizingatia staili ya uchezaji wa timu yetu inaruhusu uwanja ulio na pichi nzuri zaidi, lakini we are Young Africans na tuna jambo letu msimu huu, ni lazima tusake matokeo mazuri jioni ya hii leo ili kuendelea kulisaka taji letu la 28. Inshallah tutapata matokeo. Baada ya ushindi huo wa mabao 2-0, Haji Manara akaandika maneno haya: alhamdulillah, pointi tatu muhimu mno away. Kazi yetu ni kusaka ushindi, sio kuombea matokeo ya wenzetu. Kiufupi hayatuhusu, tupo on the table for 11 points. Ukikasirika sio shida zetu, waichooni na ole wenu, mlete kombe likiwa chafu ndegeres. Haji Manara akaandika maneno hayo. Baadaye akaja akaposti vinara wa clean sheet, yani magolikipa ambao hawajaruhusu mabao kwenye mechi nyingi ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wa wanaoongoza clean sheet ni pamoja na golikipa Djigui Diarra ambaye hajaruhusu mabao kwenye michezo 14, akifuatiwa Aishi Manula michezo 11, akifuatiwa Abutwalib Mshery mwenye 9, huku akifuatia James Setuba golikipa Biashara mwenye 7, Metacha Mnata wa Polisi Tanzania mwenye 7, pamoja na Musa Mbisa wa Coastal Union mwenye 6. Haji Manara akaandika ujumbe huu: Djigui Diarra anayo mengi ya kuwafundisha makipa wazawa wa Kitanzania, jinsi anavyowapanga defenders wake, anavyocheza cross na kona, lakini namna anavyofanya saves ambazo kila mmoja uwanjani na kwenye TV anajua ni goli. Pamoja na hayo, kipa huyu Mali ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na kujua kutuliza pressure ya game, mbali ya kuwa na maarifa makubwa ya kuchezea mpira vile atakavyo. Hebu ona anavyoanzisha mipira kwa wachezaji wake, iwe wa kurusha au kupiga kwa miguu, yani footwork. Yani kwa upande wa footwork yake ni Ren Higuita, golikipa huyu mwenyewe ambaye alikuwa yupo kwenye ubora kweli kweli. Kwangu mimi mjadala wa kipa bora kwa sasa kwenye ligi kuu ni ubinafsi tu, hata mnayemfananisha naye anawaona mazuzu tu, wakati wenzenu anakaa na daftari na kalamu kujifunza toka kwa Diarra. Magendeheka mmekalia ubishi tu, akiwa anasema kwamba Djigui Diarra ni golikipa bora ndani ya Tanzania. Aishi Manula yeye pamoja na magolikipa wengine basi wanashika karatasi huku wakiwa na pen wakiwa wanaandika kujifunza kwa yale ambaye anafanya Djigui Diarra. Baada ya hapo Haji Manara akaposti kulizungumzia goli la Dickson Ambundo, akaandika Manara Class. Kitaalam goli la Ambundo linaitwa Loyo Tour, Makolo awitugeza. Akaandika Hope Makolo, mmeshaweka madaftari na kalamu zenu tayari kwa darasa ambalo litakuwa kesho mapema hapa hapa katika milki yangu ya Bugatti. Mkichelewa class viboko Tu Ndegeres. Hayo ni maneno ambayo ameandika Haji Manara kwa ajili tu ya kufurahia ushindi wa Yanga. Yanga wanaendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Jina langu naitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.